Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa kanda ya Pwani unakaribia kufanyika licha ya kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wamechukua fomu ni pamoja na Boniface Jacob ambaye yeye yupo gerezani. Sasa watu wanajiuliza itakuwaje kuona Boniface Jacob yupo gerezani lakini uchaguzi unahitajika kuweza kufanyika. Chadema hawajaliona kwamba kumekuwa kuna haja ya kuweza kuona ni kwa namna gani Boniface Jacob anaweza kuhakikisha anatoka kwanza ndipo uchaguzi uweze kushiriki, ama kanuni za upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zipoje, hususan kwenye watu ambao wamekuwa wakiweza kuhakikisha basi wanafungwa, uchaguzi kwa upande wao unakuwaje, ili hali wanatamani kuweza kuona basi hata angepata dhamana ya kuweza kufanyika kwa uchaguzi wake ndipo mambo mengine yaendelee. Sasa basi, meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai atalazimika kupigiwa kura ya nafasi ya wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani akiwa gerezani gereza la Segerea jiji la Dar es Salaam endapo atashinda uchaguzi huo uliopangwa kufanyika Jumamosi Oktoba 5, 2024 Kibaha mkoani Pwani. Atakuwa kada wa pili wa Chadema kushinda akiwa gerezani baada ya Ameri Nkuru kushinda udiwani mwaka 2015 huku Sumbawanga akiwa gerezani. Ingawa chaguzi zinazotofautiana, lakini Nkuru aliyekuwa akiwania udiwani katika kata ya Rusaka Oktoba 23, 2025 alihukumiwa kwenda jela miezi 6 ikiwa ni siku mbili kabla ya uchaguzi mkuu, lakini wananchi wakaamua kumchagua. Boni Yai yuko katika gereza la Segerea kutokana na dhamana yake kusubiri hatima yake ya dhamana yake ambayo imepangwa kutolewa siku ya Jumatatu Oktoba 7 mwaka 2024 na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jiji la Dar es Salaam baada ya kusogezwa hadi tarehe hiyo. Hata hivyo, taratibu za Chadema zinaruhusu kupigiwa kura kwa staili hiyo. Boni Yai ambaye ni mfanyabiashara, mwanaharakati na mwanasiasa wa upinzani anakabiliwa na kesi inayochapishwa taarifa za uongo mitandaoni ambao upelelezi wake bado haujakamilika. Awali uchunguzi huo ulipangwa kufanyika Septemba 29, 2024 wilayani Bagamoyo, lakini ulisogezwa mbele na waratibu wa uchaguzi huo wakisikiliza uamuzi wa mahakama wa kumpa dhamana Boni Yai ambaye ni mgombea aliyechuana na Gervas Lyenda. Septemba 27, 2024, katibu wa Chadema kanda ya Pwani Jerry Gelenge aliliambia Mwananchi, ngoja tuone siku hiyo Oktoba mosi kutakuwa na ishu gani kuhusu mgombea huyo, kufanya uchunguzi halafu mgombea mmoja yupo ndani, yaani mahabusu. Inawezekana hatumtendei haki, tumeamua tujipe muda kidogo. Hizi ni siasa, wakati mwingine unaweza ukafanya jambo kwa faida lakini likatengeneza ugumu. Tusubiri tarehe moja. Hata hivyo, Jumanne Oktoba mosi, baada ya uamuzi wa mahakama kuhusu dhamana ya Boni Yai, uongozi wa Chadema kanda ya Pwani umeamua kuendelea na uchaguzi kama ilivyopangwa, ukitarajia kufanyika Njueni Hoteli Kibaha badala ya chuo cha sanaa Bagamoyo Tasuba. Inatulazimisha tuendelee na mchakato kama ilivyopangwa, maana hatuwezi jua uamuzi wa mahakama utakuwaje. Boni Yai atakosa fursa ya kujinadi na kuomba kura tu, kazi ambayo itafanya na watu wake wa kampeni. Mmoja wa wajumbe wa kamati kuu aliyozungumza na wananchi akiomba hifadhi ya jina amesema, tunalazimika kuendelea na uchaguzi kwa sababu tukiacha kuufanya unavuruga ratiba za uchaguzi. Lakini kama mgombea anakubalika, anakubalika tu. Wapiga kura wataamua wenyewe, kwani wanajua wagombea wao wote. Kila ambacho kimekuwa kikiendelea, kitu ambacho Boni atakikosa labda ni kuulizwa maswali tu pale, lakini mambo mengine yatakuwa sawa. Na hii kwetu si mara ya kwanza uchaguzi kufanyika na mgombea kutokuwepo. Imewahi kujitokeza huko nyuma na uchaguzi ukaendelea. Hata hivyo, si mara ya kwanza kwa wagombea wa nafasi mbalimbali Chadema kuombewa kura pasipo wenyewe kuwepo ndani ya ukumbi, kama ilivyotokea kwa Chacha Heche aliyeibuka kidedea katika uchaguzi wa wenyekiti wa chama hicho mkoa wa Mara, ingawa hakuwepo kwa kuwa alikuwa nje ya nchi kwa dharura. Hivyo Sio hiyo tu, bali hata mbunge wa zamani wa Mikumi Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay amefanikiwa kutetea kiti chake cha uwenyekiti wa wilaya hiyo wiki iliyopita baada ya kuchaguliwa tena. Hata hivyo, hakuwepo katika ukumbi wakati mchakato huo ukiendelea kutokana na changamoto anazozipitia za kiafya. Meneja kampeni wa Boni Yai anasemaje? Wakati hayo yakijiri, meneja kampeni wa Boni Yai Ernest Mgawe ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Kibamba amesema hawana wasiwasi hata mgombea asipokuwepo watamwakilisha vyema katika kinyang'anyiro hicho. Tunaendelea na maandalizi, hatuna wasiwasi hata kama chama kikiamua kuitisha uchaguzi leo, kesho tutashinda na nafasi hii tuna uhakika ataibuka kidedea katika uchaguzi huo. Hayo yalikuwa yamezungumzwa na Mgawe aliyewahi kuwania ubunge wa Kibamba katika uchaguzi wa mwaka 2020. Ndiemba atamba. Wakati Mgawe akieleza hayo, Liemba amesema maandalizi ya kumaliza kampeni yanakwenda vizuri kwa sababu timu yangu ya kampeni inafanya kazi nzuri tangu mwanzo, kama ambavyo timu ya Boni Yai inavyofanya. Hizi kampeni zetu zinaongozwa na timu, maana hali ya siasa ya Tanzania wagombea hamuwezi kuwa mbele, bali tunatanguliza timu. Liemba amesema timu yake na Boni Yai zimesambaa mtaani kusaka kura kwa wajumbe wanaounga mkono, akisema kitendo cha upinzani wake kusalia mahabusu hakuathiri chochote ndani ya timu yake. Tunamwomba Mungu tumalize salama, viongozi wapatikane ili tukijenge chama kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi zijazo za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Uchaguzi huo utahusisha kumpata makamu mwenyekiti, ambapo mchuano upo kati ya Sheikh Ali Mohamed Kadogo na aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Kisarawe. Pia wajumbe wa kanda hiyo watawachagua viongozi wa mabaraza ya wazee, baraza la wazee la Chadema Bazecha, baraza la wanawake Chadema Bawacha, baraza la vijana Chadema Bavicha pamoja na mhazini wa kanda. Kwa miaka minne, kanda ya Pwani yenye mikoa ya Pwani na Dar es Salaam imekuwa chini ya kaimu mwenyekiti Baraka Mwago baada ya waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye aliyekuwa mwanachama wa Chadema kabla ya kurejea CCM kushindwa katika uchaguzi uliofanyika Novemba 19, 2019. Katika uchaguzi huo, Sumaye, mbunge wa zamani wa Hanang na waziri mkuu mwaka 1995 hadi 2005, alikuwa mgombea pekee, lakini alipigiwa kura ya hapana 48 na ndio 28, huku moja ikiharibika. Katika hatua nyingine, Aden Mayala amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa kanda ya kusini yenye mikoa ya Mtwara, Ruvuma na Lindi, huku Bele Ponela akiibuka makamu mwenyekiti katika uchaguzi uliofanyika Septemba 29, 2024. Mimi naitwa Ezekiel Mtowere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.